Wangu.
Naam.
Vipi, mbona hivyo?
Tumbo langu si zuri jamaa.
Ana kapita mkata umeme tu hapa, mara tumbo ghafla tu. Ala, ukatia umeme?
Mkata umeme?
Mkata umeme.
Mungu amsamehe. Hapana jamaa. Yule ni mwanangu mwenyewe.
Mwanao?
Wallahi mwanangu, binti yangu. Na jina lake mwenyewe nimempa Swafia.
Shehe wangu, hapa mtaani wewe anatumika kwa jina la ukata umeme.
Allahu Akbar. La haula. Mwanangu amekuwa hivi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna ilaihi rajiun. Allahu Akbar. Dunia imekwisha jamani. Allah.
Unaweza kutembea au tuite boda?
Naweza kidogo.
Unaweza. Basi inshallah.
Tamani uwe epo langu mimi, hey mami, mahabuba, natamani nikugande gande mwilini, ujue hani kama ruba, natamani uwe epo langu mimi, hey mami, mahabuba, natamani nikugande gande mwilini, ujue hani kama ruba.
Sometimes muda masaa yanakatika.
Sasa baadaye.
Poa.
Nimependezwa na huduma yako. Mungu akuweke.
Asante, manake Mungu ameniumba ili niwape watu ladha kama nyinyi.
Mungu asikuue.
Jirani yangu, sikiliza nikwambie. Yaani kifupi sitaki nitangetange sana au niende mbali sana. Kifupi ni kwamba mimi nimependezwa sana na huduma yako. Yaani kifupi nataka nikuoe nikumiliki wa kwangu kabisa. Kwa sababu wewe ndio nimeona mwanamke ambaye unaweza kukidhi hitaji yangu ya moyo.
Huduma yangu? Huduma gani unaozungumzia?
Sikiza jirani, usijizime data na kutoa akili zako. Kwa huduma yako unajua unaitoa pale nyumbani. Muda sio mrefu tu umetoka kumpa jamaa huduma yako. Ndio maana kama ningetaka huduma ya hoteli ningeenda hoteli, lakini nimekuja kupata huduma yako. Kama unavyowapa wale huduma.
Hapo sasa nimekuelewa. Ila mimi sistahili kuwa na mtu kama wewe. Na wewe haustahili kuwa na mtu kama mimi.
Kwa sababu gani mimi nisiwe na wewe? Au mimi na kasoro gani kukumiliki wewe? Au unahisi mimi mambo unayofanyia kitandani kwa wengine mimi siwezi kuyafanya? Mimi ndo Kung Fu Master. Unaona? Kwa najiamini na kazi naiweza. Hebu niamini kabisa. Kama ni kwenye swala la pesa, pesa ipo. Kile kitu nitakuhudumia ili angalau tu lengo na madhumuni yangu mimi unikubalie wewe na mimi. Na mimi niwe na wewe na wewe wa kwangu mimi. Si unanielewa? Ondoa shaka kabisa. Nimeamua kukupenda na nakupenda. Tafadhali usininyime jibu langu.
Nikisema huwezi kuwa na mimi, maanake ninamaanisha. Maana kwa siku tu bila ya watu 10 mimi sijalala. Kijana watu umetulia, mkarimu. Unataka kuwa na mimi?
Ya, nimekupenda mwenyewe. Alafu mengine mimi sijali, iwe vipi hivyo unasema na watu 10, na mimi nitakuwa wa 11 hapo hapo. Kama sijali na yapo katika akili yangu. Cha msingi wewe nijibu mimi nikubali.
Hivi huoni unajishusha hadhi yako?
Ninaposema kama nataka nikumiliki wewe, maana yangu ni kwamba sitaki mwanamke wa kunimiliki mimi na mimi sitaki mwanamke wa kunimiliki wewe. Kwa maana yake sitaki nimwekee mwanamke wivu. Na sifa zako zote ndio maana zimenifanya mimi nikupende wewe. Unaelewa?
Kwa hiyo unamaanisha upo tayari kupokea huduma yangu?
Hapo ndipo ulipokuwa umesahau. Ndio tunahitaji huduma yako. Kingine sasa, hii kofia ninayovaa isikuchanganye. Wengine tunavaa kama fashion. Unaelewa?
Haina shida. Penzi.
Mama Amina. Kwa hiyo nafahamu huyo namfahamu kabisa. Ni mke wa Ustaz Hassan. Na ndo anataka mume wake aoe apate masala. Mke wa Ustaz Hassan. Ili neno nililosikia ni kweli sio kweli?
Ulivyosikia ni kweli mamangu.
Mimi ni kweli nahitaji hicho kitu sasa hivi, kwa sababu nahitaji mume wangu apate kutulia. Kwa sikuwa na budi, nikaona nimtafute mama. Mama naye akaniambia kwamba akifika kwako atakuja kuongea na wewe, kisha akaniambia kuwa unahitaji nifike pia na mimi mwenyewe. Ndio hivyo Mungu akajalia leo tumeweza kufika huko.
Sawa, umeamua muwe Matala pamoja na mwanangu mimi. Hilo neno unalolisema muwe Matala na mwanangu mimi, mumeo analijua?
Hapana, mume wangu yeye haifahamu hilo, ila na imani nitakaa naye mume wangu chini na nitamwambia kila kitu, then mambo yataenda sawa tu, usijali kwa hiyo mamangu.
Sawa, umechukua uamuzi gani wa kuonekana unataka kuwa na Matala na mumeo mwenyewe hajui kama yeye atakuwa na Matala au kama hataki, je, itakuwaje katika hiyo Matala?
Sawa. Kuhusu hilo mama, wewe usijali, kwa sababu udhaifu wa mume wangu anaujua mwenyewe. Nimeweza kukaa naye chini na nikamcontrol mume wangu, akakubali pia kuja kumwoa binti yake, kwa sababu Mungu aliruhusu pia wanaume waoe wanawake wawili, na mume wangu mimi ni mfanya ibada mzuri tu, na katika mwezi tulikuwepo ni mwezi wa Ramadhani, hivyo tumeona haina budi nimtafutie mume wangu mke aweze kumwoa ili apate kuwa tulivu na ibada zake anazozifanya zifanye ziwe sahihi.
Sawa, haina shida. Kama umelizia wewe ni sawa mwanangu, mletee tu posa, haina shida.
Yaani hapo mama, mimi nashukuru mama Amina kwa sababu kwanza mmeyamaliza vizuri, yameisha. Kwa hiyo mama Ustazi, ni wewe tu, lete posa watu tufurahie. Kwanza sasa hivi huyu mama kasema kwamba tatizo halipo, wewe lete tu nini posa. Lakini sijaona shamla shamla ya furaha eh? Tufurahi basi, tuyegagi
Mama umeanza ukichapa, si hatuelewi.
eh. Kesho kutwa tu.
Usijali mamangu, shamla shamla zipo, tutafurahi tu siku ikishawadia.
Asante sana, nashukuru.
Sana
Jiandae. Alafu huyu Amina mimi sijamuona, yuko wapi?
Amina kwenda madrasa.
Aha, kumbe.
Salamu alaikum.
Salama tu.
Waalaikum
Waalaikum salam.
Wifi, mimi nilikuwa nakuja kwako.
Niambie wifi yangu, mbona ulikuwa unakuja kufanya nini?
Mimi nilikuwa nakuja kukuuliza ili nipate kujua vipi kakako umeshaongea naye na kashakupa mwafaka?
Nimeshaongea naye na amekubali, amesema sawa, ijapokuwa kishingo upande.
Kukubali ni kukubali tu wifi yangu, hatake asitake, lazima ataoa, hata kama amekubali kusonga upande, lakini ndio tayari kashakubali.
Haya wifi, mimi naelekea kwenye mizunguko yangu basi.
Wifi, mizunguko yako mizunguko gani hiyo tena jamani? Mbona muda umeshaisha, ni wa kuandaa futari sasa hivi. Hebu twende nyumbani bwana tukaandae futari kule pamoja. Au wewe hupendi kufuturu na mimi katika siku ya leo?
Haya wifi yangu, hakuna shida, tuondoke.
Mashallah. Nilipenda hiyo hivyo. Basi twende wifi yangu.
Mama Amina, unaona wageni wanatoka hapa, kuna jipya?
Jipya lipo.
Jipya gani?
Amina akatokea mchumba anataka kuoa.
Mchumba yenyewe ni nani?
Kwa Ustazi Hassan.
Yule ananyuka hapa tunamsema sana yule. Hakuja kuzaa binti yetu asiolewe.
Hapana, Yeye ndo alokuja kutaka kuposa wawe matala.
Kweli ni ajabu, inawezekana vipi hapa?
Hakuna maajabu, ila tusubiri tuone.
Ila hilo sio lililonileta.
Sawa, basi zungumza aliyokuleta.
Sofi, kuna kijana hapa alikuja na kutafuta.
Be mama, kijana gani huyo mama?
Kwa jina nimemsahau, lakini nikimuona namjua. Ana minywele minywele hivi.
Au Asmani?
Hapana, hana
Au Rashidi?
yeye namfahamu.
Au Rajabu? Basi atakuwa Saidi.
Saidi namfahamu sana.
Mama, huyo mwenye minywele minywele sio Pancha huyo?
Hapo hapo ni huyo huyo.
Alikuwa na shida gani?
Yeye alisema tu umtafute, lakini mwanangu, tabia unayoifanya sio nzuri na sio nzuri kabisa. Umerithi wapi mwanangu? Sasa hivi umetaja wanaume karibia wanne. Huyo aliyesema huyo sijui panja sijui pacha, yule ni watano. Kwa nini mwanangu unafanya hivyo? Mimi sijakulea hivyo. Umerithi wapi? Eh? Ni mwenyewe mama yako hapa ni swala tano, baba yako ni shehe. Sasa wewe mbona umekuwa hivi eh? Unajua ni nini? Nikipita tu barabarani watu wanasema mmemwona yule mwanaye yule mkata umeme. Hivi sura yangu hii niiweke wapi eh? Unataka nifanye nini? Hutaki kutulia kama watoto wengine? Fikiria mwanangu, yaani hapa alikuja mchumba nikashindwa kumkubalia kwa tabia yako mbovu, ikabidi mchumba yule aende sehemu nyingine kwa Amina. Ina maana Amina tu anafunga ndoa kwenye Ramadhani hii. Una akili timamu wewe eh? Unajiuza mkata umeme mpaka na mimi nimeshabadilishwa jina, badala ya kuitwa Masofi naitwa mkata umeme, ndo mwanaye yule. Sasa nitaitwaje eh? Mwanangu wewe umebadilika, we ni mpumbavu, we umeshaoza akili yako wewe. Unatafuta nini? Ukimwi eh? Unatafuta ukimwi? Umeme huo ndo ukimwi. Utakoma wewe, nikwambie. Sijui linataka nini hapo lilipo, lina miaka 20 lakini hata halijapata mtoto hata mmoja. Wewe unataka nini sasa? Unataka ufe nikuzike bila mtoto? Nitaitwa bibi lini?
Ai mama,
Ai mama, kitu gani? Koma huko lione, na ndo nakwambia sasa, na ujue kabisa kwamba kanga sio mtandio. Nikupe tu. Utamfundisha nini mdogo wako sasa eh? Tena huyu kidogo nashukuru chuo anaenda, lakini wewe nilikufundisha chuo ukaenda, kumbe una mambo yako tunayowafanya. Mpuuzi mkubwa wewe, utakaa hivyo hivyo na utakufa bila hata mtoto. Mimi kila siku hapa naomba Mungu aweze kukubadilisha mwanangu, lakini hakutaki hata kubadilika. Ukikaa siku mbili tatu, nataka niende mjini. Mjini huko unatafuta nini? Unatafuta nini? Nakuuliza.
Basi mama, utaongea mpaka majirani watakuja.
Nakwambia hivi, mimi nitaongea na nitaongea sana tena, mdomo huo siutaki. Mbwa mkubwa wewe, unaniharibia mimi saumu yangu eh? Unataka nipate madonda ya tumbo eh? Lione hili
Mama, umeongea nimekusikia. Alafu mimi mwanao, au maneno yote yanakutoka ya nini? Hivi si kama unanilani mama yangu?
mwanangu, badilika, na ninachoomba kikubwa kabisa ni kubadilika. Yaani ukibadilika mwanangu, mimi yani nitakutafuta. Ona sasa hivi mwili umeshaisha kwa sababu ya kuwaza. Nawaza kweli mwanangu yuko wapi, na sasa hivi.